So mrembo kwa jina Vera Sidika ambaye ni socialite kutoka +254 nchini Kenya na pia ni mama wa watoto wawili, na Vera Sidika amezoeleka kwa kula bata na ni mrembo ambaye amejizolea umaarufu mtandaoni kwa sababu ya figa yake. Yani ana figa fulani, figa maridadi kabisa. Kama unavyomuona amekalia kigoda kile, lakini zigo limekaa likakaa vizuri mahali pake. So hapo unapomuona yuko kwao kijijini, actually aliamua kuwapatia surprise mashabiki wake kwa msimu huu wa Krismasi ambao alienda kusherekea kwao kijijini, tofauti na watu walivyomzoea kwamba yeye ni mtu wa kuchukua ndege first class na kwenda nchini nje kwenda kusherekea Dubai, US, kwenda kula bata kule, lakini mara hii amesema wacha niwapatie mashabiki surprise, wacha niende nikamtembelee nyanyangu kijijini na niwaonyeshe mashabiki zangu upande mwingine wa mimi, au upande mwingine wa Vera Sidika, the other side of me. So basi Vera Sidika alipofika kijijini ndio akaingia katika system kabisa, akaamua kujikita ukijiji, si kwa kuteka maji kisimani kama unavyomuona, si kwa kujibandika dumu la maji kama unavyomuona, lakini kilichozua gumzo zaidi ni kitendo cha yeye kujibandika dumu kichwani na akaanza kutwerk. Yani kunaitwa nini kutwerk kwa Kiswahili? Hebu niambie hapo chini, sijui. Akaanza kutwerk huku mtungi wa maji ukiwa kwenye kichwa, na ghafla bin vu, mtungi ukaporomoka na maji yote yakamwagika chini. Of course watu wengi walicheka sana. So labda ilikuwa ni drama tu, anajaribu kufanya kichekesho cha aina fulani, na hata hivyo si unajua Vera Sidika sio mambo yake, yani inaweza kuwa huwa anafanya behind the curtains, labda anachota maji, lakini mara nyingi yeye huwa aonyeshi mtandaoni vitu kama hivyo. Yeye huwa anajionyesha tu akiwa kwenye moments zile za kukata maini, yani akiwa anakula bata, labda akiwa zake klabu, ameenda pale kwa appearance na nini na nini. So una mtazamo gani kwa staili hii ya Vera Sidika ambayo amekuja nayo msimu huu wa mwaka mpya? Hebu niambie hapo kwenye comment section.